Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du. Ndugu yangu mtazamaji, popote pale ulipo duniani, mimi ni Jafar bin Abdurrahman ninayekuletea elimu ya miti, elimu ya tiba, ili mradi tusiingie kwenye kufuru na ushirikina, lakini pia kuwatoa watu kwenye kiza ambacho muda mrefu wamekuwa wakidanganywa, wakidhulumiwa, wasiambiwe ukweli wa hali halisi ilivyo hapa duniani, mpaka maskini ya Mungu wamekata tamaa na maradhi walionayo. Kuna watu wamekata tamaa. Sasa tumekuja kuleta usaidizi, kama vile Mtume salama anasema, wallahu fi auni la abdi ma kana la abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu yu katika kumsaidia mja pindi tu yule mja anamsaidia ndugu yake. Leo nimekuja kukupasha habari kuhusu lile jambo ambalo limeenea sasa hivi, jambo la mti mkuu. Mti mkuu, ndugu zangu, nimejaribu kuuliza wazee wawili watatu ili mradi wapate kutuambia mti mkuu ni nini. Wallahi kila nilikojaribu watu wameniambia, wewe rudi kule kule kwenye historia ya mzee wako. Kiukweli ndugu zangu, mimi nisingeujua mti huu, lakini ni mzee Isa Mgalavasi wa Iringa almarhum, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskana fil janna, ambaye nilimsaidia mimi katika safari yetu wakati tukitokea Dar es Salaam kuelekea, yeye anakwenda Iringa, mimi nashuka Morogoro, maskini ya Mungu kwetu Mikumi. Lakini kwa bahati mbaya yule mzee, kwa kuwa alikuwa anatoka zake hospitali na maradhi yamemshika, yule mzee maskini ya Mungu alitapika kwenye gari, akawa ameniharibia mpaka mimi. Baada ya kuniharibia, mzee aliogopa, alikuwa na hofu, lakini wallahi sikumuonyesha huzuni, sikumuonyesha kukasirika, nilimfurahia na nikamwambia, wewe ni kama mzee wangu, wala usijali mzee. Kwani una nini? Anasema naumwa, nililazwa Muhimbili, ndio nimetoka, nimekosa kijana wa kunileta nyumbani, nimeambiwa nirejee, watanipokea. Nikasema mzee wangu basi usijali. Mzee hali ilikuwa ngumu, basi kondakta na dereva wakasema shushwe Morogoro, tukamshusha. Tukaenda hospitali nikakaa naye, lakini yote kwa yote, kwa muktasari tu, nikafika naye baada ya siku mbili mpaka kwao Iringa. Nilipofika kwao kafika salama. Alichokifanya yule mzee mashallah, siku naondoka ameniita kunipa zawadi. Yule mzee pale Iringa yeye ni maarufu kwa sababu ya kubatilisha uchawi. Wachawi wakiroga, yeye kazi yake kufumua. Kila wakifunga yeye anafungua. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake mashallah. Sasa zawadi ni nini? Akasema kijana wangu njoo nikupe zawadi. Akaenda akanionyesha mti, lakini kwanza alitoa gome ndani kwake. Hebu naomba kijana nipe gome hilo haraka mara moja. Ili gome hili, ehe, ndiyo gome la mti mkuu. Hili hapa usilioni hivi lilivyo hivi, mpaka yule alioniletea kutoka Kigoma. Na maana mti mkuu haupatikani sehemu nyingi. Watu wananipigia simu, oh, huku kwetu unaitwaje? Sisi unapatikana mti mkuu, mti huu Tanzania nzima labda mikoa mitatu mitano ndio unapatikana mti huu. Mwenyezi Mungu ana siri kubwa sana. Mzee akanionyesha ili gome, nikasema, nikanionyesha, sema usitafune nyingi, tafuna kidogo, twende nikakuonyeshe mti wenyewe, mimi naujua mti huu mashallah. Akaenda akanionyesha, akaniambia, Jafar, wewe ni mtoto una roho, umezaliwa una wazazi, ulichonifanyia siko tayari kukuacha hivi hivi. Hii nakupa ndio siri katika maisha yako, itakusaidia. Hii utasaidia watu wengi sana. Hii itakufanya uishi vizuri na wanao. Hii akaniambia mambo mengi, lakini hii ukiwa nayo hutochezewa na mwanga na mchawi, kokote duniani utatembea. Allahu akbar. Nini? Mungu ameweka siri katika miti. Wachawi wanaroga kwa miti, lakini kwa miti hiyo hiyo Mungu ameweka miti mbadala kwa ajili ya kupingana na ule uchawi. Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Sasa mti huu ndugu zangu, sisi tumeshautengeneza tayari, tumefanya powder, umesagwa, umekuwa unga, lakini tumeuongeza pia vitu vingine ndani ili mradi uweze kufanya vizuri zaidi na kwa haraka watu wapate matokeo. Kweli walioanza kutumia hivi sasa dawa hii tayari matokeo wamepata, na kila siku tunapata taarifa mpya. Mashallah, Mwenyezi Mungu atie nuru na baraka. Mti huu ni wenzetu waganga wa kienyeji huo wanachukua mti huu wakisema twende mkingie nyumba yangu, anavunja kigome kidogodogo, Anatia, anashona na sanda, anaichora ile sanda nje maandishi, uongo tu, ni mti tu wenyewe Mungu ameufanya una siri, wachawi hawaukaribii ukiwepo mahala. Wanashona na sanda tayari, alafu wanachochora na maandishi nje ya talasimu, wanakwenda ndani, anasema bomoa tairi hizi hapa, anafukia chini ya ardhi, anakwambia, afu anasema anachukua dua kidogo, anasema sema ujanja ujanja, tumemaliza kinga tayari, kinga hiyo. Mnaondoka zenu kweli. Mahala kwenye mti huu Mwenyezi Mungu ana siri, wachawi hawafiki. Allahu akbar. Iko miti 7 duniani ambayo wachawi huwa hawakai juu yake wala chini, mashetani pia hawachezi kwenye miti hiyo. Naam. Sasa sisi tumeuleta huu, tumeamua sasa hivi kuwaelezea watu ili mradi, kwa sababu watu wachawi wanasumbua, watu wamefungika, manuksi yamewajaa, mtu kila akifanya jambo haliwi, hafanikiwi, hata ukimpa mtaji milioni 20 inakufa. Yani kuna mtu kila anachofanya hakiwi, maradhi yamewaandama, vitu vinatembea mwilini. Kuna baadhi ya watu nyama zinawacheza namna hii, utadhani vile ng'ombe, maskini ya Mungu. Kuna watu tumboni kuna vitu vinawatembea kama ana mtoto. Wengine yani mambo yamechafuka, sheitani amesimama na wachawi kwa sababu ya kuwaharibia watu. Sasa njia mbadala ni kuja kupambana na uchawi miti kwa miti, Qur'ani kwa Qur'ani. Mwenyezi Mungu ametia siri katika miti, lakini pia siri ipo ndani ya Qur'ani kubwa mno. Namna ya kuitumia, endelea kufuatilia darasa zetu, utajifunza mengi. Mti huu kule kwetu Morogoro kulikuwa na bibi moja anaitwa Bibi Kalembwana, maarufu sana bibi huyu, ameshafariki siku nyingi na alirithi mume wake naye kafa. Nasikia sasa hivi kuna mwanae. Watu wote iliyokuwa akionekana mtu kakamatwa mchawi au anahisiwa mchawi, huwa alikuwa anapelekwa huko. Yule bibi akawa ndio kama vile mkuu wa wachawi. Kumbe hata mzee Isa Mgalavas naye alikuwa kama vile mkuu wa wachawi kule Iringa, Pomerini, Kidabaga kule ndani. Subhanallah. Akipelekwa mchawi kule ananyolewa nywele, baada ya kunyolewa nywele tayari, alafu anawekewa unasagwa mti huu, anatiwa kwenye ugali chakula, anapewa ale. Akishakula tayari, haruhusiwi kwenda kugusa tena uchawi wake. Akigusa ana paralyze, anakwenda akhera bila ya wasiwasi wowote. Na ndio maana huwa na mimi pia nasema umejaliwa kupata dawa hii ya mti mkuu kwa ajili ya kusafisha mwili wako, tumia ziada. Msisiane uchawi kwenye familia. Mwingine mnamuhisi kumbe si kweli. Itaneni kwenye familia. Anayekataa basi mwacheni, lakini itaneni, songeni ugali. Na ugali wa kusonga sio ugali wowote, ugali wa unga mweupe uliokobolewa ndio una siri kana ya mchawi ukitia. Hey, habari yake kubwa. Ugali uliokobolewa, mahindi yale yaliokobolewa, sio dona. Wala sio ugali wa muogo. Nikwambie ukweli, mimi sifichagi kitu, mimi mzee wa dhahir. Ugali wa mahindi uliokobolewa. Kule Morogoro tunaita ngandulo. Ngandulo jauka mjomba. Oh, ngandulo jauka ni mahindi fulani hivi, mahindi yale yanalowekwa, yanakobolewa alafu yanalowekwa inakuwa meupe. Unasaga unga unakuwa white namna hii kama nguo. Sasa ule unga ule ukisonga ugali ukatia mti mkuu ndani yake, subhana al-malikil quddus, atakaye kula akijaribu kwenda kugusa vitu vyake, mnamwachia Mungu, hamjamuua kajiua mwenyewe. Na ni sunna, mchawi akipungua kwenye familia yenu ni kheri, mnateseka kwa ajili ya huyo. Shida nini? Hamjampiga panga, hamjampiga kisu, na serikali haitambui uchawi. Uzuri serikali yetu haijui mambo ya uchawi, aka wametuachia wenyewe tuendelee nayo. Sasa kwa kuwa serikali haiamini uchawi, haya huyu kala alivyokula tayari, mbona tumekula pamoja naye sisi, mbona hatujaumwa, mbona sisi hatujafa? Kafa yeye mbaya yule, bora atangulie akutane na Mola wake huko. Kwa hivyo mti huu una siri nyingi, una mambo mengi. Nimeona watu wengi wanakuja wanataka gome. Gome linapatikana sema ghali kidogo, insha Allah. Wewe nunua ya unga, chukua ya unga katumie. Popote ulipo mti mkuu utakufika. Popote ulipo duniani, kasoro nchi za kivita hatuwezi kufikisha dawa hii, lakini mikoani wapi, popote ulipo nenda kaoge dawa hii, unaondosha nuksi kwa siku 3 tu biidhnillahi taala. Unaogaje dawa hii? Namna ya kuoga haraka haraka tu. Siku ya kwanza na ya pili unatia maji lita 3, unaloweka chumvi ya mawe madonge 7, alafu yale mawe ikishayeyuka tayari changanya kwenye maji mengine, kaoge. Hata bafuni ogea, hata chooni ogea.
Lakini siku ya tatu usiogee chooni. Siku ya tatu unakwenda kuoga dawa hii kusafisha mwili wako. Kaoge na chukua kijiko kidogo cha chai cha unga wa mti mkuu, tia kwenye maji ndoo la lita 20. Ukishakuwa tayari, mimina maziwa nusu lita. Usioge bila nguo. Dawa hii haiogwi uchi. Ndugu zangu nieleweni, sisi ndio wataalamu wa miti. Dawa hii haiogwi uchi. Ni afadhali uvae hata pensi hata bukta na singlendi juu, sio mbaya, lakini usioge uchi. Lakini ogea nje au ogea kwenye ua, jimwagie maji, makopo yako yote mpaka ndoo iishe. Lakini oga kwa nia, mwambie Mwenyezi Mungu, naomba kwa siri ulioweka ndani ya mti huu nisafishe mwili wangu, manuksi, mabalaa, machawi na hivi na hivi, niondoshee Allah. Oga namna hiyo. Hii dawa inaondosha nuksi kwa siku tatu tu kwa idhini yake Allah. Lakini kama itoshi, ukimaliza hapo uwe unachota kidogo, robo kijiko cha chai, tia kwenye uji mwepesi au maji ya moto, kunywa kutwa mara hii mara moja kwa muda wa siku 7. Uchawi pia wa ndani unabatilika kwa idhini yake Allah. Uzuri za kwetu tunasomea pia Qur'ani ili mradi kuitia nguvu dawa ikafanye kazi kwa uwezo wa Allah Jalla Jalal. Kwa hivyo huu ni mti mkuu nimekuletea ili upate kupata hali halisi, kuufahamu, na ndivyo ilivyo. Siku nikipotea kabisa kijijini kule nitakwenda kukuonyesha ule mti wenyewe, na kama tulivyoonyesha kwenye baadhi ya klipu, baadhi ya maeneo inshallah, lakini tumekuta ni michanga haijakomaa, haifai hata kwa dawa. Raha ya mti huu mpaka ukomae, utoe gome kama hivi, habari yake kubwa. Hapa nilipo hapa mchawi hanisogelei. Na Mungu akikujalia lile kopo lile la mti mkuu, ukitumia dawa kama uwezo unaochukua mawili matatu, moja liweke tu likae ndani, haiharibiki. Hii ni ya unga. Mti mkuu unapokaa tu sehemu ile eneo wanga hawaji. Mimi nakuhakikishia, si ndio nakwambia? Na mimi si ndio naongeaga mada za wachawi, si ndio mie? Naongea mada za wachawi mchana na usiku, siogopi chochote. Kwa nini? Kuna siri Allah amenipa nami naitekeleza, na nikimtegemea yeye kila kitu kinaenda sawa. Acha kuvaa hirizi, tumia miti ya Mwenyezi Mungu kuoga, kunywa, kumwaga mwaga maeneo ya kazi yako, maeneo ya biashara. Lakini la mwisho, mimi nimeamua na rafiki yangu Dr. Njo, Dr. Bihiza Njo. Nimeamua na swahibu wangu huyu anaitwa Dr. Bihiza. Huyu ni mwamba mashallah, ni mtu ambaye ana ilmu, anajua tiba, anajua dawa, tunashirikiana katika mengi sana. Na mimi binafsi kuna vitu vingi tu amenipa mashallah. Mimi sinaga siri. Kuna vitu vingi tu mwamba amenipa mashallah. Vingi tu. Sasa nimeamua kushare naye katika baadhi ya vitu. Mfano, tumetengeneza mafuta, si tutaandika mafuta ya mti mkuu, lakini sio mafuta ya mti mkuu. Isipokuwa mafuta haya tutakuwa tumeweka mti mkuu ndani yake kwa ajili ya kuwadhibiti mashaitani. Majini nayo yanasumbua sana, lakini pia kuna watu wameparalyze. Nataka watu walioparalyze mmekata nao tamaa. Mimi nataka wale mliokata nao tamaa wale ndio mtulete, lakini haswa nahitaji wale waliopigwa upande wa kulia. Waliopiga kushoto mara nyingi wengine ni mioyo yao, mioyo imepata shida huko, lakini nao wanaweza kutumia hii bila shida. Lakini haswa nikupa mimi 100% kwa idhini ya Mungu ananyanyuka ni mtu aliyeparalyze mkono wa kulia. Huyu ni sheitani wa chooni, aliwahi kumpiga mtu huyu akaenda kumwangusha siku nyingine. Hii dawa, mafuta haya ambayo mimi nitaita mafuta ya mti mkuu, kwa mchanganyiko tuliofanya ni makali, ukiyapaka namna hii yanaingia yenyewe kwenye mfupa. Ukija kuyapata tutakupa maelekezo namna ya kuyatumia, muda hautoshi inshallah, lakini tumeweka mti mkuu ili mradi kutia nguvu zaidi hiyo mabaki ya sheitani katika damu ya ndugu yako huyo asikae, apate kupona haraka. Asimtunao watu tayari wameshasimama sasa wanatembea kwa mafuta haya. Ni mchanganyiko wa mafuta mengi lakini ni makali. Lakini la mwisho kabla sijampa mafuta haya, hata wale wenye kupata manini magoita, wale magoita wenye kupata matezi wale, naomba pata mafuta haya, linayeyuka linaisha. Ushahidi si mimi mwenyewe nilivimba hapa mkononi dokta, au sio? Dokta bwana, nilivimba hapa mkononi bwana, nundu likawa linakuja namna hii kama tezi. Subhanallah. Kupaka hivi limeenda limeenda limenywea likaisha. Hamna tena, mashallah. Kwa hivyo ni bidhaa adimu ambayo hatujawahi kuisambaza kwa mtu yeyote. Ndiyo kwanza tunaanza, maana matapeli wako wanatuangalia hapo, wanajiandaa nao wataandaa mti mkuu na wao si wataandaa nini, tunajua. Tunaomba tafadhali usidanganyike. Wewe njoo piga simu kwetu, umeshinda tutakuelekeza inshallah. Lakini Shifa ya Mungu inakuja pamoja, mafuta ni ghali kwa sababu ya mchanganyiko wenyewe, lakini ukimudu anakwenda kusimama mzee wako, mama yako, usimwache chini namna hiyo. Wallahi bado nawe nafasi ya kuendelea kwenda chooni mwenyewe inshallah. Dokta, wasalimie kwanza Waislamu.